Fei Toto kurudishwa Yanga, Manara acharuka, awataja mawaziri. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa kwenye uwanda wa habari za michezo ni kuhusiana na majibu ambayo yametolewa na kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuhusiana na sakata la kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Fei Toto, ambapo ameweka wazi kwamba mpaka kufikia leo, kufuatia mashauriano ama shauri ambalo lilikuwa ama liliwasilishwa katika kamati hiyo na klabu ya soka ya Yanga dhidi ya mchezaji Feisal Salum ama Fei Toto, wao wamefikia uamuzi wa kumtambua Feisal Salum Fei Toto kama mchezaji rasmi wa Yanga, ambapo taarifa hiyo ilitoka majira ya saa 6 za mchana wa leo. Sasa kufuatia taarifa hiyo, kumekuwa na maoni mbalimbali ya wachambuzi wa habari za michezo na burudani, lakini pia wadau mbalimbali wa soka, huku miongoni mwa hoja ambazo zimekuwa zikipata umaarufu mkubwa ni kuhusiana na uhusika wa baadhi ya wanasiasa ama baadhi ya wanasiasa kutuhumiwa kushurutisha uamuzi ambao umefanyika na kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, huku wengi wakitoa maoni yao kwamba baadhi ya viongozi wa siasa wamehusika katika kile ambacho kimefikiwa uamuzi na shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Sasa kufuatia komenti hizo ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya wachambuzi na wadau wa habari za michezo, aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 kuto kujihusisha na soka ama kujihusisha na soka, Haji Sunday Manara ametoa tamko zito akiwaonya wale wote ambao wanahusisha masuala hayo na matukio ya kiserikali ama viongozi wa kiserikali, hususan baadhi ya mawaziri ambao wamekuwa wakitajwa. Haji Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika maneno yafuatayo. Anasema hivi hii nchi anaweza kutokea kichaa mtaani akasema majaji au mahakimu au wajumbe wa kamati za kutoa haki za vyombo tofauti tofauti wanafanya maamuzi kwa shinikizo la wanasiasa, mawaziri na wafanyabiashara wakubwa, kisha mtu huyo asitakiwe kuthibitisha madai yake kwenye mamlaka za kinchi. Yes, hizi ni tuhuma za kijinai kwa 100% na ni wajibu zithibitishwe hadharani kama zilivyotolewa public. Integrity ya hawa wajumbe itakuwaje? Nani atawaamini? Jamii itawaelewaje? Wapo tayari kutuhumiwa kuwa wanapigiwa simu na mawaziri kisha wanaridhika? Je, maamuzi waliotoa tuamini ni shinikizo la hao wanasiasa na wafanyabiashara? Pamoja na kusubiri jinsi mwenendo wa kesi ulivyokuwa hiyo Jumatatu, tunawategemea watoke kuliweka clear hili jambo linalofanywa kusudi kuharibu reputation yao kama kamati. Vipi watuhumiwe kwa tuhuma nzito kisha tusisikie majibu yao? Kesho na kesho kutwa atatokea mwenda wazimu mwingine akawatuhumu wakubwa ama makubwa zaidi. Tunajua mpo hapo kusimamia haki na sheria, mmeaminiwa na tunasubiria majibu yenu, au wanaowatuhumu waje kuthibitisha tuhuma zao. Otherwise uongo utaonekana ukweli na itachafua heshima ya kamati bila sababu. Not in your brain anasema wanaowatuhumu wanasema Jumatatu mtabadili maamuzi. Je, shinikizo hilo nalo linatokea wapi?
Je, hao wachambuzi nao ni wanasheria? Ndicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram kuelezea kile ambacho kimetokea katika maamuzi ya kesi ama shauri lililowasilishwa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusiana na mkataba wa kiungo Feisal Salum Fei Toto na klabu ya soka ya Yanga. Unayo nafasi kutuandikia kupitia comment hapo chini, nini maoni yako kuhusiana na hiki? Unadhani Haji Manara yuko sahihi katika kile anachokizungumza, au unadhani wachambuzi wa habari za michezo kuhusiana na tuhuma hizo za baadhi ya wanasiasa hususan mawaziri kutumika ziko sahihi? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Kwa sasa endelea kulike na kushare content mbalimbali zinazoletwa hapa hapa Spotika Online TV. Lakini kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini kama tayari umekwisha kuwa sehemu ya familia hii, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakujia.